Sana tuanzie kule mkoani Arusha ambapo madaktari wa hospitali ya Arusha Lutheran Medical wamesema afya za wafanyakazi wawili wa Azam Media, Mohamed Mainde na Artus Masawe, waliopata ajali huko mkoani Singida zinazidi kuimarika kwa kadri siku zinavyoenda na wanavyoendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo. Wamesema hayo leo wakati naibu waziri wa viwanda na biashara Mhandisi Stella Manyanya alipofika hospitalini hapo kwa ajili ya hali ya wafanyakazi hao. Ramadhani Mvungi yupo hospitalini hapo.
Mchana wa leo hali za majeruhi watumishi wa Azam Media waliopata ajali siku ya Julai 8 mwaka 2019 katikati ya mikoa ya Tabora pamoja na Singida, hali zao zinaendelea kuimarika, na kwa mujibu wa madaktari hapa katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ambao wanahudumia wagonjwa hawa, wanasema kwamba hali zao zimeendelea kuimarika tofauti na awali ambapo walikuwa wameletwa hapa hospitali.
Kuna wagonjwa wawili, Altus na Mohamed. Tuliweza kumfanyia Altus operation ya miguu yake miwili iliyovunjika, na Mohamed alivunjika mifupa mitano, tuliweza kumfanyia mitatu kwa sababu asingeweza kuhimili operation zote. Kwa hiyo bado atahitaji operation zingine mbili, lakini tunafurahi kwamba wanaendelea vizuri, wanajitambua, na leo wataanza mazoezi madogo madogo kwa kadri watakavyoweza.
Lakini vile vile mchana wa leo naibu waziri wa viwanda Mhandisi Stella Manyanya amezuru katika hospitali hii na kuwajulia hali wagonjwa, na ameeleza kufarijika na namna ambavyo afya za wagonjwa hawa zimeimarika na taarifa ambazo amepatiwa kutoka kwa madaktari hapa zikieleza kwamba afya za wagonjwa zinaendelea kuimarika kadiri siku zinavyoendelea kwenda.
Kwa sababu vijana tumekuwa tukifanya nao kazi mara kwa mara na wamekuwa wakijitoa sana, wanajituma sana. Yaani ni watu ambao hawana usumbufu na anaweza kafanya kazi yako wala hata usijue kwamba ameifanya kazi yako. Kwa hiyo ilitugusa sana. Kwa hiyo kwa tarehe ile 9 tulishiriki pale kwenye kuaga wale wenzetu ambao walikuwa wametangulia mbele za haki. Na hivyo sasa jana nilikuwa nimekuja huku Arusha, nilikuwa na shughuli nyingine za kikazi za kukutana na balozi wa na naibu waziri wa kilimo wa Uholanzi. Lakini nikaona pia nitumie nafasi hiyo kuwajulia hali hawa ambao sasa wako huko Arusha ili kujua wanaendelea vipi, kwa sababu Watanzania wangependa kusikia mara kwa mara nini kinachoendelea. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba baada ya kuwaona wote wameweza kututambua, mimi binafsi wamenitambua, ina maana kweli wameanza sasa kupata kumbukumbu yao. Lakini pia tunawashukuru sana madaktari wa hospitali hii jinsi ambavyo wametoa huduma ya kiwango cha hali ya juu kiasi kwamba sasa ndugu zetu wamepata unafuu.
Haya ndiyo ambayo yamejiri kwa muda huu hapa hospitalini, na tutategemea kuwaletea taarifa zaidi kwa kadiri muda unavyokwenda. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiripotia Azam TV kutoka hapa Arusha.